Mambo vipi? Mimi naitwa Michael Goima, karibu. Leo nitaenda kufanya color grading na nitazungumzia kipengele cha color balance. Hii ni mwendelezo wa ile picha nyingine ambayo nilifanya mara ya mwisho ambayo ilikuwa na kipengele cha selective color, na hapo unaongeza color balance. Kwa hiyo angalia link ya hiyo video nyingine hapo uweze kuona mwanzo wa picha nyingine kama hii ambayo tulipoanza kueditia. Karibu. Before yetu ni hii hapa na after ni hii hapa. Before and this is after. Hii ni before na hii ni after. Tukicombine color, selective color, color balance na of course hue and saturation. Hue and saturation ni kidogo tu hapa. Effect kubwa ni kwenye color balance na selective color. Kwa hiyo tubidi tu delete hii na to delete selective color tulishafanya kama kwenye mwanzoni nilionyesha. Kwa sasa hivi subiri delete. Okay. Tutakuja hapa chini, tuta select juu hapa color balance, tutokea color balance, tutaanza kufanya nani kwenye color balance. Kwa hiyo tunaanza sasa kwenye color, tunaona hii tofauti yake in terms of kucheza na color haina tofauti sana na kule. Inabidi ujue kitu kinaitwa midtones na highlights na shadows. Midtones ni tuseme kama kwenye skin huku, hizo unaweza kuita midtones. Highlights obviously hapa ni hizi hapa ambazo zina mwanga mkali, hizi ndio highlights. Na sehemu baadhi chache ambazo zina highlights kwenye ambazo zimepigwa na mwanga na kwenye nani, hizi ni highlights. Alafu kuna shadows. Shadows zinakuwa sehemu kama hizi, sehemu ambazo zina darkness, na nguo hii pia itakuwa ni shadow pia. Alafu pia kuna of course midtones, highlights nishaelezea. Kwa hiyo tuanze na midtones ambao ni kama hii skin. Kwa skin basically itakuwa ni kwenye rangi red. Na kwenye skin hamna much of a difference really. Na intention yangu kwenye picha hii sidhani kama nitabadilisha kwa ukubwa sana kwenye upande wa skin. Skin yangu nadhani it's fine. Kwa hiyo labda nikiweka adjustments itakuwa ni ndogo sana ambazo labda zitaone effects yake inaweza isionekane. Lakini lengo langu sana kufanya adjustments ni adjustment the background na I mean the lights na background, kwa sababu kuna mwanga, kuna highlights nzuri hapa ambazo ukijaribu kuzicheza nazo zinaweza zikatoka na effect nzuri. Kwa anyways, let's just look hii jinsi, tuangalie jinsi hii ilivyo. Tuanze tu na midtones kwa kidogo. Kwa sababu skin ni redness sana, unaweza kufocus kwenye red tone, kwenye reds. Hapo nadhani mbili tu inatosha. Kiduchu tu. And then magentas of course ni wekundu wekundu. Okay, nadhani magenta uta affect pia mwili kama ukifanya hivi, unaona hiyo effect ya nani. Kwa hiyo unatakiwa uweke zile subtle effects. Unaweza uka experiment pia kwa kucheza na hizi nani. Kwa mfano hizi redness, unaona kwenye skin inakuwa iko zaidi zaidi. Kwa hiyo redness nadhani ni kamoja kanatosha. Magenta I would say na minus moja. Nataka a bit of nani there. Then kwenye yellowness ambayo pia inaweza ka affect na huku kidogo labda kwenye midtones tutaweka tu negative moja pia. Hapo mimi tumeanza kufanya, unaweza kuona ni minor adjustment sana imetokea hapo kwenye nani. Kwa anyways, twende kwenye nyingine ambayo tuseme highlights. Highlights hapa mimi nataka nifanye exaggerations. Kwa hiyo twende kwenye yellows, ambazo yellows na focus kwenye upande huu. Kwa hiyo list hapo negative 5 nadhani pia itakuwa nyingi sana, lakini tutaangalia. So hivyo, unaona hivyo? Unaona exaggeration hiyo? Lakini sasa sitaki of course iwe extreme hivyo, nataka tu kidogo iwake fulani, ilete nani fulani. Kwa hiyo hapo niseme hata nikisema minus 10 I'll do that, lakini minus 10 nadhani itakuwa nyingi sana. Kwa hiyo tufanye tu kwa mfano minus 5 inatosha kwa pande huu wa kwenda huku. Then kwa sababu nataka yellowness zaidi kwenye hizo highlights, nitaenda upande wa huku sasa. Au okay, anyways, kwa sababu nataka yellowness au orangeness fulani. Kwa hiyo nikienda kwenye green, hichi ndio kitatokea. Nikija huku, hichi ndio kitatokea. Kwa angalia ipi iko close na rangi ambayo nataka. Mimi nataka yellowness. Unaona? Huku too red, reddish. Kwa nadhani kwenye green kidogo, lakini sio extreme sana. Kwa hapa nadhani kwenye green tunaweka 2 plus 2 ambayo inakuwa ni kama sasa na plus 2. Then kwenye reddish nataka pia reddish of course, sitaki huku. Nataka kidogo reddishness kidogo kwenye highlights. Kwa hiyo naweza nikaweka hapo pia 2 labda. Then okay, then tunaweza tukaenda kwenye shadows. Shadows ni hizi huku zote huku shadows, ambapo bado nataka ile yellowness pop ya background kidogo iwe a little bit exaggerated na nini. Kwa hiyo tuweke yellowness zaidi, naweza kuweka -5 ya yellowness ambayo itakuwa ni kwenye shadows huku, kwa utaona itatokea ile nani. Then magenta unaweza kuweka kwenye green tena kidogo 2 plus 2. Then anyways, sitaki kuweka greens hapo, subiri tuweke 0. Then kwenye cyan na reds hapa nitaenda pia upande wa reds pia. Mtu jaribu kwenda kwenye upande wa cyan sana, hapana, upande wa reds ndio unafaa. Kwa reds have go kama 2 hapo. Sasa tuone before and after. Hiyo ni before, hiyo ni after. Hiyo ni before, hiyo ni after. Unaona kidogo imepop, lakini nataka ipop zaidi actually. So I think nitaongeza yellowness kwenye one of these places. Hizi ni shadows, subiri. Shadows weke -5. Nataka kwenye highlights ndio niongeze yellowness tena. Ipop up zaidi. Hapo mimi nimeridhika na yellowness hii ilivyowaka huko. Tukiangalia before and after, unaona before and after. Tumeweka hii yellowness na hapa hii ni before yake and after. Kama tumecolor grade, tumeweka blackness, tumeweka ma contrast fulani, then tukaja hapa tukaweka nani. Kwa kicombine zote, hii ni before and this is after, before and this is after. Tume exaggerate the background yellowness na nini na vitu vingine. Asante sana kwa kuangalia video hii. Natumaini umejifunza kitu hapo. Tafadhali share na marafiki zako kama umependa video hii, kwa wale ambao wangependa kujifunza kitu kama hichi. Kama wewe ni mgeni, tafadhali subscribe na like video hii kama umeipenda video hii, na pia unaweza ku dislike kama vile hujaipenda pia. Kama kuna kitu umependa kujifunza mbeleni, tafadhali comment hapo, au kama unataka kutoa hi tu au kusalimia, toa hi hapo chini kwenye comment. Asanteni, nawatakia siku njema.